Katika kaunti ya Homabay kulishuhudiwa vurumai baada ya wafuasi wa wagombeaji kutofautiana. Huu hapa mkusanyiko wa vurugu na vurumai ambazo zilitanda kutokamana na lalama ambazo zilizotanda chaguzi za ODM na hata upande wa Jubilee nchini. Naye Lofty Matambo.
Tuanze na kaunti ya Migori. Uchungu wa kuhisi kudhulumiwa na kilicho chako, naam, chama chako. Mwaniaji wa wakilishi wa kike Fatma Zainab Achieng akionyesha kutoridhishwa kwake na matokeo. Wakati huo huo, Okoth Obado akatawazwa kuwa mshindi.
110,142. Congratulations. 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 Congratulations.
Ayacko alitafuta agizo la mahakama kupinga hili, wafuasi wakionyeshwa kufedheheshwa kwao vilevile. Mbali na Migori, rabsha na vurugu zilitanda mjini Homabay baada ya gavana Cyprian Awiti naye seneta Moses Kajwang' kutangazwa kuwa washindi wa tiketi hizo za ODM. Wapinzani wao wakakwaruzana na wafuasi peupe. Mmoja wa vijana waliohusika kwenye mshike mshike huo akapigwa risasi na maafisa wa polisi waliokuwa wakiwatapanya na kumjeruhi vibaya. Katika kaunti ya Kajiado kwenye mchujo wa chama cha Jubilee, shughuli ilisitishwa kwa muda wa saa 4 mfululizo, wapiga kura wakizitoa hasira zao kwa kutaka kuivunja milango ya kituo cha Ongata Rongai Open Air Market kwa madai ya majina kukoseka kwenye orodha ya chama chao. Polisi walituliza hali. Huko Garissa, mama huyu mpiga kura na mfuasi wa chama cha ODM alitia fora katika kutoa lalama na kudai kuwa chama kilimchezea shere. Madai yake ni kwamba chama cha ODM kilisitisha mchujo huo bila yeye kupewa maelezo kabambe. Mgombeaji wa ubunge Ibrahim Abdi akidai pia vilevile kuchezewa akili na chama cha ODM.
Up to now, there's no word from the party officials, there's no word from the National Election Board, and there's no word even from the party hierarchy in terms of leadership. No one is talking to us, no one said anything, and there's no primaries going on in the 15 polling stations of Galbet Ward, Garissa County, Garissa Township constituency.
Hatimaye katika kaunti ya Mandera, uteuzi wa Jubilee ulisitishwa ghafla bila sababu mwafaka kutolewa, kulingana na msimamizi Dero Maalim aliyedai kupokea simu kutoka makao makuu ya chama.
I really suspect there is a hidden agenda. They were to tell me while I was in Nairobi that the exercise is stopped. There will be no nominations in Mandera.
Been engaged by Jubilee for the last 3 days just to prepare myself for the exercise. Unfortunately, there's nothing forthcoming from Nairobi for reason I don't know.